Nimeona pia taarifa ya wiki hii, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa sana ni siasa, eh? Siasa za upinzani zilikuwa zimeshika kasi sana kutokana na tukio ambalo lilitokea
Ndio. Mm.
Mbeya.
Mbeya, likihusisha viongozi wakuu na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Mm.
Lakini jana tena nikaona picha ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mkuu wa CCM, picha moja ya pamoja.
Mm.
Walikuwa viongozi wengi, yani akina Lipumba pia walikuwepo pale, viongozi wengi walikuwa wamekutana na msajili, lakini miongoni mwa picha ambayo imeteka hisia za watu, sio watu hawakutarajia eti kwamba kipindi kama hiki ambacho tumeshazungumza kwamba hapo wala nini
Mm. Imekwenda. Ah, Fuara ndo msalimiane.
Fuara.
Yaani Fuara msipige picha kwa pamoja.
Fuara bwana. Ah, sasa kwa hiyo imetekaje hisia?
kabisa. Inazungumzwa sana ukipita kwenye mitandao ya X kule, ni kama tena anaonekana kama mwenyekiti, mbona kama tena
Ah, wanataka kutengeneza siasa ni nani?
Mwenyekiti kama vile.
ni kama tena. Na ujue hapa tuko tuna siku ngapi tena makamu mwenyekiti na amepokea hela kama saa.
Nyie mnaitafsiri siasa ni nini? Yaani ama watu ambao watafsiri siasa wanatafsiri au wanaosema hivyo wanatafsiri siasa kama nini?
Huyu sio mimi.
Yaani kama ni vita fulani ya Ukraine na Urusi kwamba
Siasa ni dabi, dabi.
Yaani watu kuna namna waliiweka.
hamkutani sehemu.
Nilishangaa wanavyoshangaa.
Hapana.
Au ngoja kwanza nikusomee.
Unajua kwa sasa
Yaani wakati makamu anasisitiza kwamba ninapokea hela zote zilizokuja.
Sasa ukipita kwenye page sitakutajia wapi, lakini moja kati ya page ambayo imepostia hii picha wameandika Mheshimiwa Mbowe huwa anafanya kazi ya kuchangamsha nchi tu. Kwa nini wamewaza hivi?
Kwamba anachangamsha.
Walitaka salimiane na Dr.
Mi unajua mi issue moja nao na
Nchimbi.
Huyu binti mwingine mdada anasema wanatuchanganya sana wapinzani.
Walitaka nini? Vita.
Wameshasahau tena vichapo.
Ah, ile ya juzi.
Sehemu
Oh.
Yaani mwanasiasa akikuambia usiku mwema, toka nje kahakikishe kuwa ni usiku kweli, unaweza ukajikuta unalala mchana bila kupenda.
waliwachapa.
Ah, unajua mambo ya
Maoni ya watu.
Sasa haya maoni ndio mwenyekiti.
kuyazoea.
Ndio haya maoni Mheshimiwa Samson na Mheshimiwa Exaudi akanifanya nifikirie tofauti kwamba hivi watu kwa nini wamechukulia hivi?
Ndio maana niliuliza watu wanatafsiri siasa kama nini?
Ah, yani
Wanataka waone kabisa uadui, yani hamuongei
Eti usikute mwenyekiti yuko mbioni.
wanataka
kujiunga na chama.
Soma.
yuko mbioni.
Mwenyekiti yuko mbioni kujiunga na chama. Anaenda nacho ama?
Hawajasema. Wewe tu.
Mimi Exaudi swali langu kubwa kwa sasa hivi ni hili.
Kama mwenyekiti akijiunga inabidi aende nacho sasa chama chake. Aende na chama.
Kwa nini kuna ni katika kipindi kirefu sana tuna vyama viwili tu vinavyozungumziwa. Tuna chama kinachokua kwa kasi, ACT kinakuwa kwa kasi mno, lakini Mheshimiwa Dorothy angepiga hiyo picha ingetrend.
Sam, kila siku nakwambia.
Level ya siasa unazofanya zinakufanya
Na level pia ya ukubwa wa vyama.
Kwa hapa
na level ya ukubwa wa vyama na level ya mtu pia binafsi. Yaani huwezi kulinganisha Dorothy na ukubwa wa jina la Mbowe kwenye siasa za Tanzania.
Yaani huwezi.
kwa hiyo Mbowe alivyosema uchaguzi watu wazingatie tuna CCM na Chadema peke yake, alikuwa sahihi.
Kwani kuna mwaka ambao watu hawazingatii hilo? Wewe kwenye kumbukumbu zako.
Tuna vyama 19 plus.
Wewe unajua kuna vyama 19, kuna mwaka ambao watu hawa walizingatia hilo.
Kwa porojo za kisiasa wanaonekana wazingatie, lakini
Kuna mwaka unakumbuka kulikuwa kuna ushindani mkubwa kati ya Chama cha Mapinduzi na ADC?
sikumbuki.
Chama cha Mapinduzi na nini inaitwa? DP,
DP,
Okay.
Democratic Party, Demokrasia DP,
Demokrasia Makini.
Kwa tunaweza
DM.
DM, NRA vile
tukakiri.
Tunaweza tukakiri.
Chauma.
Kwa tunaweza tukakiri kwa sasa hivi ya kwamba tunalazimika kuvitaja vyama viwili katika season hii hapa. Japokuwa kuna season tutaanza kuona Chauma inakuja, ACT inakuja, ADC inakuja, Jahazi Asilia inakuja.
Inakuja wapi sasa?
Kwenye kwa mfano kuanzia tarehe 20 mwezi wa 11 tukachukua mafomu.
Hapo sasa unachanganya mambo mawili. Kuelekea kwenye chaguzi, vyama huwa vyote ambavyo vinatambulika na msajili wa vyama vya siasa huwa vinajitokeza hadharani na vikitaka kuungwa mkono kwa nguvu, kwa sababu ni chaguzi. Kwa hiyo itakapofika uchaguzi umekaribia, vyama na vyenyewe vinatamani kupata uungwaji mkono, tofauti na siasa, maisha ya siasa za kawaida.
Mkono.
Yaani ni sawasawa tu na wasanii. Tanzania kuna wasanii wengi, lakini kila siku ukifumba macho ukifumbua tutamzungumza Alikiba pamoja na Diamond, si ndio?
Okay.
Sio kwamba kina Marioo hawaimbi, hawatoi mahit, Sio kama kina Billnass sijui kina nani na mifano mingine hiyo, lakini kwa sababu tayari ni icon ziko pale juu, ndio maana zinaonekana hivyo. Na kwenye siasa leo mwaka 2024, mwaka 2022, mwaka 2023 bado Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wanafanya siasa. Zitakuwa siasa zipi? Kwenye mitandao, kwenye majukwaa, tangu mikutano imeruhusiwa, tunaona shughuli zinaendelea. Au wengine hatuwaoni kwa ukubwa huo kwa sababu pia ya idadi ya wanachama wao, hawana ushawishi mkubwa kiasi, na huwezi kulazimisha, yani utafanya makosa makubwa sana kulazimisha eti kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama cha upinzani, sasa wafanane wakae kwenye mstari mmoja kwamba tuwe maarufu mwezi huu wote,
Hapana.
Kwa hiyo kwa sasa CCM sasa hivi inabidi deal na Chadema perpendicular, eh?
tusiwe maarufu. Sisi kwa nini deal na Chadema?
Kudili nao kwenye level gani?
Kisiasa, yani nani? Kisiasa ya siasa kitu.
Ni wapinzani wake.
Sisi zina deal na siasa zake.
Na mpinzani, mpinzani anayemtishia amani nani?
Wanadili na wapinzani CCM.
Nani alikwambia watu wanatishia amani Samuel?
Ni siasa tu.
Sio amani ya nani, sio amani ya yani anayetishia nafasi.
Hiyo hiyo, nani alikwambia watu wanatishia? Wao ndio wao sasa, hao ndio viongozi wakuu, wewe unaona wanatishia na amani, hao wanacheka.
Kwa sababu ukitaka kujua anatishia amani, hiyo picha hiyo, unaona hiyo picha?
Wameshikana mikono.
Wanafurahi.
Unaweza ukaja ukaikuta barabarani. Tumedumisha mashirikiano.
Ni uongo?
Waulize wanao comment.
Ndio maana niliuliza Samuel, tafsiri yako ya siasa za vyama ni nini?
Wanao comment.
Watu wasizungumze, picha zisiwe kwenye mabango.
Umenifikisha sana sana. Yaani wewe kumbe nawe umewaza kama kwenye comment. Kwa hiyo kwani hii picha ukiikuta tumedumisha mashirikiano ina shida gani?
Sababu ni kweli wamekutana, wamezungumza, wameelewana, wanazungumza maisha ya kawaida kabisa. Ni mbaya kukuta picha ya, kwa mfano niliona kuna mjadala mzuri sana huo, niliona picha ya Tundu Lissu na Mheshimiwa Rais ikiwa kwenye mabango, nikaona hoja ya Mheshimiwa Tundu Lissu ya kwamba nitakwenda mahakamani natumika vibaya picha yangu.
Mbowe pia. Picha
Kwenye level ya picha yangu inawezekana yupo sahihi kwamba labda kuambiwa ni sura yake, lakini kwenye level ya kwamba lengo la ile picha ni nini, sidhani kama kuna hoja, kwa sababu yeye ni Mtanzania, amekutana na Mheshimiwa Rais.
ni sura yake, image yake.
Hakuna mtu anayepinga kwamba Mheshimiwa Rais ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo picha yako kubandikwa kwamba watu wakasema unashiriki labda umedumisha amani, kuna changamoto gani?
Au hupendi kudumisha?
Inapunguza nini kwenye siasa zako?
Hawa nani wale mimi hawajalipa hela zangu, hawajadumisha amani.
Ndio hawa mimi nasema kuna mambo tunayafikiria kwenye ukubwa huo.
Kwa ukubwa huo.
Mwenyekiti ambaye tunaona juzi alikuwa Mbeya, sawa? Ukisoma kwenye hizi comment kuna namna watu tayari kuna chuki walikuwa nao, lakini mimi nimekukumbusha kwenye hii picha, pita kwenye kurasa mbalimbali utaikuta.
Akakamatwa
Wenyewe ndo hawa hapa.
Ila ile kisiasa kabisa, kisiasa siasa ngingingi. Huyo hakupaswa kupiga picha ikapostiwa. Unajua mapenzi yao yapo.
Hamna.
Mapenzi yao yapo.
Au kwamba wamefanya makosa kupiga picha.
Issue. Yaani kupiga na kupostia tu. Yaani kuna watu mimi mara ya kwanza
Sababu huoni kwamba kutokupiga, yani kutengeneza level ya kutokufanya hiyo, maana yake unatengeneza uadui ule wa nje ya siasa, ya nje ya siasa.
sio uadui, sio uadui, sio uadui. Yaani unajua issue ni kwamba hawa watu wana watu nyuma yao.
Kwa nini haikutakiwa kupigwa?
Unanielewa?
Na lengo la wao wote ni kuwaunganisha hao watu wasigombane.
Ambao wanatakiwa wajifunze.
Nitakupa mfano wa football. Dabi ikiisha ya Simba na Yanga. Ukiona mchezaji wa Simba kapigwa 5 na Yanga, alafu anaomba jezi, anacheka cheka, anapiga picha, mashabiki watamuonaje?
Ni mashabiki ambao sasa hawa hawaelewi maana ya hiyo dabi.
Lakini wale
Hawaelewi maana ya huo mchezo na lengo gani.
wachezaji kabla ya kucheza mpira na wanaingia kwenye dabi ngumu huwa wanafanyaje?
Huwezi ukasema leo maana uso wa mbuzi.
Yaani Samu unataka, yaani Samu unataka, Samu ngoja kwanza Samu, ngoja
Hawashikani mikono, na asiyeshika mkono anafanyaje?
Kushika mkono is fine.
Samu, Samu ngoja.
Kushika mkono is fine.
Samu.
Au akimaliza pale Simba na Yanga umetufunga 5, sasa subiria. Wachezaji sisi tuko wangapi? 11 na nyinyi mko wangapi? Sasa ngoja tuanze kupigana.
We mtu kama huyo unamshtaki vipi?
Samu ngoja kwanza.
Unampaje hoja na kushtaki kwa sababu unacheka cheka naye hapa, nakushtaki kwa sababu umenituma polisi wamenipiga.
Samu ngoja.
Ndio hiyo sasa akili ya watu kuona kwamba siasa ni vita, na ndio maana nimekuambia
Ni vita. Sasa
Siasa sio vita.
siasa sio vita.
Sio vita.
siasa sio kitu kirahisi jamani.
Sio vita.
Sio vita.
The hardest job.
Sio vita. Siasa ni hoja tu.
Ndio hapo. Hicho tu.
Unajua hapo ndio
Mwenyekiti analeta hoja kwamba CCM hapa na hapa mmetukosea.
na hii ngoja nikwambie kisa, ngoja nikwambie hii ndio imefanya ACT wamejitenga kabisa na aina fulani ya siasa.
Mmetufanyia hivi na hivi na hivi, mmetumia hiki na hiki na hiki.
Kwa mfano, ni ngumu sana kuwakuta viongozi wa ACT sasa hivi wakizungumza issue ambayo haiendi moja kwa moja kwa mwananchi. Na wao hawazungumzi kumtarget mtu, wanazungumza kutarget swala.
Mtu.
Yaani kwa kuta wanazungumza kuhusu bei ya korosho,
Changamoto kabisa kabisa kabisa.
Fact.
hawamtaji mtu, wanazungumza kuhusu fakti, Wanazungumza kuhusu mamlaka za kusimamia hilo jambo.
Ukuta wanamlalamikia Bashe kwamba waziri wa kilimo
Hawazungumzi kuhusu Bashe, hawazungumzi kuhusu sijui chama. Wenyewe wanazungumza kuhusu mamlaka, hii bei ikikaa hivi ndio itakaa hivi.
Watachukua dola.
Na hiyo
Watachukua dola.
kwa malengo yao.
Kwa ndio siasa wananchi wanazitaka.
Sasa inawezekana wananchi hawataki hizo ambazo wanataka za kufanya wengine. Ndio maana nimesemaje, lazima tufikie sehemu tubadilishe aina ya siasa, kwa sababu Sam, huwezi kuniambia kwamba Mbowe akutane na Nchimbi kwenye mkutano wa Mkwepe.
Kwamba eti tumegombana.
Siasa gani sasa hizo? Amkimbie?
Nikukumbushe tu huu ulikuwa ni
Afukuzwe wapiga picha kwamba sitaki hii picha ipostiwe. Jamani.
ndo kuna picha tunaipata, kuna transformation kubwa sana itakiwa
Nani mimi
Yaani huwezi kukwepa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alipopigwa risasi, Rais Samia kipindi kwa makamu alienda kumtembelea.
ibadilike huku. Huwezi kuibadilisha.
Huwezi kuikwepa hiyo.
ulikuwa unasikia tetesi sawa, ulikuwa unasikia tetesi za kipindi kile
Yaani huwezi kuibadilisha hiyo.
Ehe, baada ya pale
kuhusu watu ambao walikuwa hawatakiwi kwenda kumsalimia.
safi kabisa. Baada ya pale Samia na Lissu wakutana tena.
Yaani huwezi kukwepa kwamba baadaye Rais Samia akakutana na Lissu akamtembelea.
Baada ya jambo gani walikutana? Baada ya jambo gani kutokea?
Walikutana hawakukutana?
Zile picha kwa hiyo zisipostiwe.
Wamekutana, lilitokea jambo gani?
Picha zisipostiwe zile.
Kuna kakitu kalitokea hapo katikati. Yaani hawa watu urafiki wao tukatae. Mimi sikiza niwaambie, mimi nazungumza kwa niaba ya wananchi. Mimi sishtuki sana.
Najua wewe ni mwananchi.
Iko hivi. Picha ya kwanza mimi kuiona, ya kwanza kabisa ya wanasiasa pinzani, nikaanza kujifunza kwamba wanasiasa ni watu tu, yani wana socialize. Ilikuwa picha ya Anna Makinda na Tundu Lissu wakasakata dance.
Akicheza.
Na wakati huo mheshimiwa Mama Anna Makinda sema, alafu
Lakini bungeni.
Bungeni walikuwa
Lissu kaa chini. Naona map si yani kuna ile hawa
Hata bungeni kule na
ilipunguza nini kwa Lissu kipindi kile au kwa Makinda kipindi kile? Iliondoa nini kwenye shughuli yake?
oh no. Haijafanya jambo lolote baya.
Unaona?
Of course haikuleta jambo.
Ndio hichi sasa, ndio kama hichi kinachotokea.
Ndio hapa tunazungumza.
Lakini sasa kwa siasa za sasa hivi za itikadi kali,
Yaani sikia nikwambie.
Siasa sio chuki sana.
Yaani Sam, hii picha ya Mbowe na Nchimbi haiwezi kufuta kama Mbowe atakwenda mahakamani leo kwa ajili ya tukio la Mbeya. Haiwezi kufuta.
Haiwezi.
yani huyu Nchimbi juzi amewambia watu, nimemwambia waziri wa mambo ya ndani awaachie.
Sasa
Sasa wewe ukituambia hivyo maana ulimwambia pia washike.
wewe hapo sasa.
Hiyo ndio itasema mahakama sasa.
Wewe ulituambia tushike. Ukija
Wewe hapa.
Yaani kwenye mazingira ya kawaida tusizuiane kusalimiana, yani
Tafsiri ya Sam pia usimpinge, yani usimpinge. Ndio mtazamo wake.
wewe issue ni kwamba huyu,
yani unajua hii ni ndo level ya wananchi wengi ambao wapo huko.
Ndio mawazo, yani usipinge mawazo, ndio fikra Na fikra haziwezi kufanana.
hizi ni fikra kwamba wewe uliowatuma watukamate, wametupiga, wametunyang'anya simu, wametufanyizia, tumelazwa, tumeumia, afu unaambia tuachiwe.
Yes. Umeumia sana.
Kuna wengine wanaachiwa kwa masharti.
Najua jinsi inakuuma.
Na tukasema afu tupige picha na sisi.
Lakini sasa Mbowe ambaye ndo alikamatwa airport na Nchimbi ambaye unaona kauli yake kwa nini alisema, ndio hawa wamekutana.
Wamekutana.
Nini walitaka watu mjifunze?
Hajawahi kulaani. Nchimbi hajalaani popote. Sema nimeachia. Hajalaani, watu wamepigwa. Ukipiga picha kwa tuletea sisi wafuasi tuliotoka Iringa, tuliotoka wapi na wapi kuja nani Mbeya tukazuiwa mipakani, si unatuchanganya, unachekacheka na huyo mtu.
Kwa ulitaka Mbowe anunie CCM.
Sio anunie.
Akimbie picha.
Fanya
Ukutaka Mbowe akutane na Nchimbi wasizungumze.
uwe kama mchepuko, fanya privately. Usituletee sisi tuone. Ukitoka huku uwe na sura ya mbuzi, ukikaa kule cheka cheka naye.
Kwa hiyo nadhani mwenyekiti amekwaza wanachama.
Kwani unadhani watu sio marafiki?
Mbowe nachokumbuka mpaka leo viongozi wa Chadema wote wamewahi kukiri kwamba wanazungumza kwamba hawaelewi maridhiano yanakoelekea. Mbowe ndio kiongozi pekee wa Chadema ambaye bado anaamini ipo chance ya kuendelea kupambania maridhiano
Na nilipoiona hii picha sikushtuka. Sijui kama niliwaza vizuri, mtanirekebisha. Pengine hapa tulipo, yani hizi siasa hizi, uhai wa Chadema ni kwa sababu ya falsafa na mtazamo wa mimi naona.
ya mwenyekiti. Ukweli, yani iko wazi
Yani nilivyoiona hii picha, yani ilinifungua kwenye boksi nyingine,
Basi kama ni hivyo,
kwa sababu kama una level ya wanachama ambao wanaamini kwamba siasa ni kutokuzungumza na mtu,
nikapiga hatua nyingine kwenye kuelewa. Tugombane
basi kama ni hivyo,
kutokupiga picha na mtu, hawa watu ukiwapa wenyekiti hawamalizi mwaka.
ni ngumu.
kama ni hivyo kisa CCM basi
Hawamalizi mwaka, chama kinaondoka.
Basi mwenyekiti aendelee kubaki pale.
wanachama wa CCM basi waache kelele za kutaka Mbowe aondoke. Kwa sababu utamweka nani pale ambapo
Sasa kelele za wanachama wa CCM kutaka Mbowe aondoke, yani hizo sio serious, ni siasa, kwa sababu wenyewe hawawezi kukubali abaki.
Siasa.
Kama kweli anawanyoosha hawezi kukubali abaki.
Kwa hiyo kumbe wataka aondoke ili pavurugike.
Ndio hiyo, ndio maana nakwambiaje, level ya Chadema ilipo sasa hivi, kuanzia kwenye wakati wakiwa na wabunge wengi
Kumbe ndio shida yao kubwa.
Uhai wa Chadema ni mwenyekiti.
bungeni, amefanya kazi kubwa sana ya kutuliza mihemko ambao walikuwa akiamini kwamba angewachia nafasi vijana wa Chadema huenda
Kwa ni mtu wa busara.
Sana.
sana sana sana.
Yaani huwezi kulipinga hilo.
Yaani huwezi kulipinga hilo.
Sasa wanataka aondoke, wanataka kae nani pale?
Mbowe si ndo Sam, Mbowe amekaa gerezani miaka mingapi afu akatoka akaenda Ikulu kesho yake.
Mwenyekiti, wewe unajiuliza, Sam, unaniuliza swali la busara ya mwenyekiti.
Watu wakamsema sana.
Utashi.
Watu wakamsema sana. Baada ya hapo kilitokea nini? Ndio mkaja na hoja ya kwamba sasa hivi maridhiano tunaanza kuzungumza. Asingefanya vile, angesema bwana mimi siongee na mtu yeyote, amenifunga miaka miwili sijui mingapi, sitaki.
Yaani mtu anaiona kesho sana.
Chama kingeenda wapi kile? Mbowe ndio maana mpaka leo anaamini kwamba ipo chance ya maridhiano.
Sasa unajua Mbowe
Yaani wenzake wote huko wanapiga makelele, kuna maridhiano tu hataki tena, yeye anaamini ipo chance.
Yaani kama busara ingekuwa ni mtu, ndio Mbowe.
Ni Mbowe.
hii ya mama watu walielewa. Unajua hii kesi haikutoka mama akiwa in the madaraka.
Nasema, yaani kama busara ni mtu, ni Mbowe.
Ni Mbowe.
Na hii hatua ambayo ameifanya hii ya jana, watu wakiwa tayari, unajua watu wana mitazamo na huwezi kwa kubishia watu kutazama vile wanavyotazama.
Ila huwezi nakwambia hivi.
Lakini Mbowe anaendelea kuwaonesha kwamba mnachokifikiria yani sio kwa bahati mbaya tu hii picha yeye amepiga, sio kwa bahati mbaya tu, kwani hakuona kwamba anacheka na Nchimbi, hakuona kwamba kuna wapiga picha.
Kinaweza kisiwe hivyo. Atapigwa picha.
Lakini kwa nini?
Of course, lakini unajua
Sam, mimi ni
Of course hatujui chochote.
isije katokea point blank.
Sam, najua kisa hii anachokizungumza Sam nilikishuhudia kwenye wakati tupo Monduli kwenye kupumzisha Lowassa.
Isije katokea point blank sana.
Pale nje pale wakati tunaingia nyumbani pale alikuja Mbowe akiwa na viongozi, sitataja viongozi kadhaa wa Chadema pembeni, akaja mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha.
Ndio. Yes. Ndio.
Mbowe akawa anazungumza nao, nikaona vijana wake wanajaribu kukwepa lile tukio, yani wanalikimbia kwamba wanataka uonekane uadui wa wazi kwamba tuzungumze na huyo mtu. Sasa jamani, level gani ya siasa hii kwenye msiba? Nataka kumkimbia mtu kwenye msiba mzungumzi.
Hawezi mwenyekiti afanye hizo siasa.
Mnakimbia picha, yani kwamba picha sije katoka mlikuwa mnazungumza.
Sasa kama kuna kitu wafuasi wa chama
Mwenyekiti anazungumza, anapiga story, anacheka, anaenda, anafanya hiki, anaenda naye mwenyekiti anakaa. Nasema sasa hii ndio busara mwenyekiti sasa.
wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wajifunze busara kwa mwenyekiti.
Mwenyekiti akibadilika akiwa nje ya hapo, maana yake chama kimeenda. Akibadilika tu akianza kuwa na siasa hizo, chama kimeenda.
Sasa hawa watu wanaosema mkimchagua mpinzani atuleti maendeleo, hizo kauli hazijawahi kunaniliwa. Hivi unadhani hicho kichwani,
Hapo unaenda mbali, yani
Nenda mbali sana.
unadhani hizo ni level gani?
hapo sasa mheshimiwa tutarudi, unachanganya mambo.
Hizo ni level gani?
Yaani umehama.
Sijama sana.
Umeenda kwenye level ya maendeleo mengine.
Yani
Na kwa kifupi namaliza afu naondoka.
the feeling is there. Hey. Sikiliza masikioni huko.
Zile 4 R's.
Oho.
Ngoja. Na kwa kifupi kwenye zile 4 R's zile, Mheshimiwa Mbowe kwenye uvumilivu.
Kisa alikuwa jazi. Unampa
Yaani kama kuna mtu atasema hawatekelezi kwenye zile 4 R's zingine,
Kwenye neno uvumilivu.
Only Mbowe.
kwenye uvumilivu. Sasa hapa namzungumzia Mbowe kwenye uvumilivu. Wengine si wanazitekeleza, utasema ni za kwao, zimetoka kwao na lazima wazitekeleze. Lakini kwenye uvumilivu na ustahimilivu,
Ambao wengine hawana, wenzake hawana.
na nacho kila siku nazidi kugundua kwamba wengi hawana, hasa wanacho.